Urafiki ndio maana nakwambia ni pasua kichwa hiyo, ni kama kunipiga ngumi za uso. Ni tatizo. Urafiki partner tuliyeletewa. Yaani ukienda China kutafuta mtu wa kupartner, labda niwaeleze kwa faida ya wale ambao wanataka kujua ujamaa wa bwana na ujamaa wangu. Urafiki ilitaka kuuzwa, ilitaka kuwa privatized that time, wakati wanataifisha mashirika ya umma, wanabinafsisha. Mwalimu akawaeleza serikali ya Mzee Mkapa kwamba Urafiki ilijengwa na rafiki zetu wa China, waulize wao nani tumpe, yani first right of refusal apewe China. Maelekezo ya Mwalimu. Nalikumbuka mimi nimefanya dissertation yangu kwenye privatization. Nakumbuka maneno ya Mwalimu. Mwalimu alikataa mauzo ya kiwanda cha Bora, akasema bei mliyopokea ya kiwanda cha Bora hamuwezi kupata ploti pale Pugu Road. Alisema Mwalimu. Mkienda kwenye archives nyewe wanahabari mtaipata. Kwa hiyo sasa tatizo ni kwamba wale rafiki zetu wa China waliyemtuma hakuwa mtu mzuri. Na nizungumze bila kuficha, nimeshawasiliana na wakubwa zangu, aondoke yule, watupe mtu mwingine. Sasa huwezi kunilaumu mimi kama mimi nakwenda kutafuta mtu wa kuja kuoa binti yetu, alafu wakanipa hiyo kijana anayekuja akawa anampiga binti yetu, mkanilaumu mimi. Hapana, inatokea. Kijana unamuona mnakwenda kwenye send off reception, ni mzuri sana, amefunga suti, wanacheza kwaito, akifika ndani anamgeuza binti yako punching bag. Huyu mkwe huyu anamgeuza binti yetu punching bag. Ndishaandika kwa wahusika treasury register, na huo anajua I don't like, I'm not happy with him. Ukauliza swali la tatu,